Tutende haki, tuonyeshe uwazi, tufurahie tunachotoa maamuzi, na yule mtu ambaye anapata huduma yetu afurahie, ili jeshi la polisi liwe sehemu ya jamii kama mwelekeo wa jeshi letu ilivyo. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anatupa magari mengi sana, na wingi wa magari kwa sababu tulipungukiwa magari, tukamlalamikia kuwa eneo hili tunashindwa kufanya patrol, tunashindwa kufika eneo la tukio kwa haraka. Sasa ametupa magari ya kutosha. Naombeni madereva ambao mtawapa watunze vyombo vya moto. Katika utunzaji wa vyombo vya moto tuwasaidie pia kufanya service kwa wakati, lakini pia kutumia vizuri kwa kuvitunza pia wakati wanatumia. Kwa eneo hili naombeni sana mchukue tahadhari wakati mnafanya shughuli zenu, wakati mnatumia vyombo hivi vya moto. Vikao hivi vinaboresha na kuongeza ufanisi wa utendaji mahali pa kazi. Eneo hili limesisitizwa wazi kabisa kabisa kabisa. Sisi tunafanya vikao hivi, lakini ngazi ya idara tunafanya, ngazi ya vitengo tunafanya. Kaeni na watumishi wenu, tujadiliane. Kila mmoja atambue wajibu wake, atambue muda wa kufanya, atambue anawajibika kuleta matokeo ambayo jeshi la polisi tutajivunia kwa sababu yake. Huwezi kufanya hayo kama hautakuwa na nidhamu ya kazi. Naombeni tuwe na nidhamu ya kazi. Wakati tunatekeleza hayo, mimi nikiwa mtendaji mkuu na ni mwenye dhamana ya kusimamia nidhamu, naombeni sana tutumie sheria, kanuni, miongozo na maelekezo yote ya wakuu wetu pale tunapotekeleza wajibu wetu.
Hali ya nchi ni shwari na jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wananchi pamoja na vyombo vya utoaji haki, kwa pamoja tunaendelea kuimarisha mashirikiano ili kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unadumishwa kote nchini, na kiashiria kikubwa kwenye hili ni ongezeko la watalii kuendelea kutembelea nchi yetu, ambapo takwimu za robo ya kwanza ya mwaka wa 2023 kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwezi Aprili 2023 zinaonyesha kuna ongezeko la watalii kutoka nje ya nchi kwa asilimia 41.1. Ongezeko hili ni la jumla ya watalii 119,710 kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Machi mwaka 2023. Hii ni moja ya kiashiria kikubwa cha usalama ndani ya nchi yetu. Hawa wameendelea kuwa viungo muhimu sana kwenye utekelezaji wa shughuli mbalimbali za jeshi la polisi. Binafsi najivunia sana kuwa na jeshi hili kubwa la mwamvuli la watendaji wenye hadhi na utu mkubwa wa kuhakikisha malengo makubwa ya serikali, wizara na jeshi la polisi tuliyojiwekea yanafikiwa, kwani wamekuwa mstari wa mbele kutumia taaluma zao na weledi kuhakikisha tunapata matokeo makubwa, na hiyo inajidhihirisha kwenye ngazi zote wanazosimamia, kuanzia ngazi ya wasaidizi wa ofisi, wahasibu, makatibu mahususi na kadhalika na kadhalika. Kwa niaba ya wajumbe, tumedhamiria kujadili na kutatua changamoto zilizopo na kuendelea kuzingatia vipaumbele vya jeshi la polisi tulivyojiwekea kwa robo ya kwanza ya mwaka 2023, na pia kupima ufanisi kama tumeweza kufikia malengo ya serikali ya kuwa na jeshi la polisi la kisasa lenye mifumo imara ya kutoa huduma bora kwa wananchi kulingana na mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa mwaka wa miaka mitano 2021-22 hadi 25-26.